Ndio mabingwa wa makala ya 11 ya Tong-Il Moo-Do Mombasa Open baada ya kunyakua jumla ya medali 191 kwa 45 za dhahabu, 52 za fedha na 94 za shaba. Zambia waliorodheshwa nafasi ya pili baada ya kujishindia medali 23. Timu ya Ufilipino iliibuka ya tatu kwa kunyakua medali 11. Mashindano hayo yalivutia mataifa 12. Wakizungumza mjini Mombasa wakati wa sherehe za kufunga mashindano hayo, maafisa wa Wizara ya Michezo na Shirikisho la Mchezo wa Tong-Il Moo-Do wameeleza kuwa kuna mipango ya kueneza mchezo huo katika kaunti zote 47 kutoka 14 ambazo zimekwisha kumbatia mchezo huo, hali ambayo imesababisha vijana wengi kupata ajira na riziki. Mashindano hayo yanayofuatwa yataandaliwa mwezi wa 8.
We want to have various events in all counties. We have in plan weekly county training clinics. We want to make a request to the Ministry of Sports to partner with us so that we can have weekly county training clinics whereby instructors travel to different parts of the countries, different part of the country to train the locals with the motive of scouting for future instructors who can lead the federation in those areas. Currently, we have presence in 14 counties, and our plan is by end of 2025 be in all 47 counties solidly. And we are very happy that a number of teams managed to get here despite the serious shortage of flights to Mombasa. As you all know, this is the high tourism season, and everybody is coming back home for Christmas. So one good lesson we've learned is our initial plan for hosting the Mombasa Open Tong-Il Moo-Do International Martial Arts Championship during the month of August is the best option.
This is one of the biggest tourist destinations in Kenya, and as a result, hosting this game here definitely goes a long way in enhancing the tourism element here.
Tukiachana na taarifa hiyo.